Wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amepuuzilia mbali madai ya naibu rais William Ruto kuwa serikali imekuwa ikipanga mikutano ya usiku kuvuruga na kuhitilafu uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Matiang'i ameshikilia kuwa madai hayo ni uongo mtupu na kumkashifu naibu rais William Ruto kwa kutoa madai kama hayo bila kuwasilisha ushahidi wowote. Vincent Oduor anaarifu kwa kina.
Siku moja baada ya naibu wa rais William Ruto kudai kuwa serikali imekuwa ikiandaa mikutano ya usiku kufanikisha mikakati ya kuhitilafiana na uchaguzi mkuu ujao, mbali na kutumia maafisa wa utawala kama makamishna na machifu kuendesha ajenda ya Azimio. Waziri wa usalama Fred Matiang'i akiandamana na wakuu wa vitengo vingine vya usalama nchini amepuuzilia mbali madai hayo.
How can you honestly make claims like those against senior administrators, just sweeping claims that you cannot substantiate, you are not able to prove that these people are having night meetings, they are moving around and so on and so forth? It is unfortunate that that is coming from a senior leader in the country. All meetings we have with chiefs and assistant chiefs are held in public.
Alhamisi, Ruto alitaja hadharani na kudai kuwa maafisa wakuu wane wa utawala wa mikoa wamekuwa wakiongoza mikutano hiyo ya usiku inayolenga kununua vitambulisho, kuzua ghasia na kusambaratisha uchaguzi.
Profiling public servants like chiefs and assistant chiefs, circulating their numbers and accusing them falsely is endangering the lives of our public servants. These crimes are not covered by the statute of limitation. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things. I agree with His Excellency the Deputy President. It's true, Kenya has a shortage of fools. And I think that applies more to some of those petty claims that he's making and so on than anything else.
Kwa muda sasa, naibu wa rais amekuwa akikashifu Matiang'i na katibu wake Karanja Kibicho kwa madai wako mstari wa mbele kusambaratisha azma yake ya urais, kiasi cha kuuliza iwapo kuna kitu cha kibinafsi kilichowagombanisha na Ruto.
Wakati tumehitilafiana, wakati mambo anataka tuvunje sheria, labda hapo ndio shida iko. Labda shida ya Kibaki, ya Kibicho na mimi ni kusema la. Two letter word, no. Kusema no for something. And even these officers I know, ya, vile wanatusiwa ni kwa sababu labda wakati mwingine wamesema hapana kwa mambo fulani kama hayo. Kwa hivyo sisi hatuna shida na yeye, labda ana shida na sisi yeye mwenyewe, lakini mimi sijamuuliza na sijakuwa na nafasi ya kumuuliza.
Chama cha UDA kimemwandikia tena barua mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusu malalamishi hayo ambayo wanaelekezea serikali na wapinzani wao wakitaka hatua ichukuliwe. Licha ya malalamishi dhidi yao, maafisa usalama na maafisa utawala wamehitajika kusalia imara kufanikisha uwepo usalama wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.